Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2018. Tafakari yetu inaongozwa na Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 16 hadi ya 30. Ndugu zangu wapendwa, leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa na mwalimu wa kanisa, ambaye alizaliwa mwaka 540 huko Roma, Italia. Alikuwa mtumishi wa serikali, akawa hakimu mjini Roma. Baadaye, baada ya kufa baba yake, alitumia urithi wake katika kulihudumia kanisa kwa kujenga monasteri. Yeye mwenyewe akawa mtawa mmonaki na baadaye alipewa ushemasi. Kati ya kazi alizofanya ni kuwa balozi wa Papa huko Roma. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 590 aliteuliwa kuwa papa. Alifanya kazi nyingi za kichungaji, akawabatiza watu mbalimbali na kuipeleka imani ya Kikristo huko Uingereza. Aliandaa muziki wa kiliturujia wenye noti ili kuboresha uimbaji katika ibada mbalimbali za kiliturujia. Mtakatifu Gregory alikuwa mnyenyekevu sana. Katika barua zake alijiita mtumishi wa Mungu. Papa huyu alikuwa mchungaji kweli kweli na aliandika mengi kuhusu imani. Tumuombe mtakatifu huyu atuombee ili fadhila hii ya unyenyekevu tuweze kuipata. Ndugu zangu wapendwa, mtu akikosa fadhila ya unyenyekevu hukosa hali ile ya kupokea ushauri kutoka kwa mwingine, na kuna wakati huingia kwenye kilema cha dharau. Hali hiyo huja kutokana na kujiona kuwa yeye anaweza kila kitu na wenzake hawawezi. Ndugu zangu wapendwa, dharau ni kumfanya mmoja kuwa hana maana, hana chochote chema katika jamii. Kilema hiki kinawapata wengi, hasa wale wenye nafasi nzuri au wanaotoka katika nasaba fulani bora. Watu wakidharauliana hutokea mgawanyiko katika jamii, kwa sababu kundi linalodharaulika huunda umoja wao ili kukabiliana na kundi linalowadharau. Jamii ya namna hii hukosa umoja. Wazo la kudharauliana tunaliona katika barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5. Katika barua hiyo tunaona Paulo anawaandikia Wakorinto akijibu hoja zilizokuwa zinatolewa na baadhi ya watu huko Korinto, wakisema Paulo hakuwa mahiri katika kuhubiri na kwamba anaonekana ni dhaifu tofauti na walivyosoma maandishi yake. Taarifa hizo za kumdharau alizipata toka kwa baadhi ya watu waliofika kumtembelea, ambao walimtaarifu hali ya maendeleo na changamoto mbalimbali zilizokuwapo kule Korinto. Katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto, Paulo alijibu na kutoa maelekezo mbalimbali kuhusu changamoto hizo, mojawapo ikiwa ni hali ya kudharaulika kwake kuwa ni mtu aliye dhaifu katika kunena kwake. Paulo anajibu kwa unyenyekevu kuwa kuhubiri kwake Hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali alihubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili imani yao isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu ya Mungu. Maneno hayo alitaka kuonesha kuwa pamoja na kuonekana dhaifu katika kuhubiri kwake, lakini ni Roho wa Mungu ndiye aliyetenda kazi. Hivyo hana budi kuyashika na kuyaishi bila kuangalia yule anayehubiri yukoje. Kitu cha msingi ni kuutafuta ujumbe uliokuwamo katika mahubiri yake na kuushika. Kuangalia tu hekima na vipaji vya mtoa neno haitasaidia katika kubadilisha maisha ya watu. Wazo hilo hilo la dharau tunaliona katika somo la Injili ya Luka sura ya 4 aya 16 hadi ya 30. Yesu alipoingia katika sinagogi la kijijini kwake na kupewa nafasi ya kusoma neno la Mungu na kutoa tafakari, alichagua kitabu cha Isaya sura ya 58 aya ya 16, sehemu iliyosema kuwa Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akaanza kuwahubiria kuwa maandiko hayo yametimilika mioyoni mwao. Tunaambiwa walimkazia macho na kushangaa jinsi maneno yaliyotoka kinywani mwake. Badala ya kusifu na kupongeza, wakaanza kuchokonoa, hivi huyu ameyapata wapi maneno haya? Mbona wanamfahamu vizuri yeye na wazazi wake? Kazi ya baba yake inajulikana, yaani ni seremala tu, ambayo si kazi ya kisomi kadiri ya mitazamo yao. Pamoja na sababu mbalimbali ambazo ziliwafanya Wanazareti wafikie hatua hiyo ya kumdharau, tungeweza kusema kuwa mwanadamu ana hali ya kujiona yeye ndiye pekee mwenye kuweza na kuwaweka wengine kama watu dhaifu. Ni hali ya ubinafsi wa kujiona kama ndiye pekee aliye wa maana, ndiye pekee mwenye uwezo na wengine si kitu. Hali kadhalika, hali ya kupokea ujumbe kwa kuangalia nani kasema na si ujumbe huo una maana gani, ni kasoro kubwa. Uzito wa ujumbe utazamwe kama ulivyo, wala isiwe ni chombo gani kimeubeba ujumbe huo. Tukiangalia tu nani kasema, tunaweza kushtukia tumeuacha ujumbe wa thamani eti kwa sababu aliyeleta ni mtu, si mtu maarufu, na tukatilia maanani ujumbe usio na thamani kwa kuwa tu umeletwa na mtu maarufu. Hali hiyo inaweza kuleta majuto hapo baadaye. Kristo aliingia katika kila kundi na kushirikiana na kila mtu, kuonesha kila mtu ana mchango wake katika kuistawisha jamii anayoiishi. Kupokeleka kwa ujumbe kusitegemee haiba ya mtu, bali ujumbe utazamwe uzito wake na manufaa yake yalivyo kwa jamii. Mwanadamu akiwa na mtizamo huo atapata manufaa makubwa, kwa kuwa kila mtu Mungu amempa karama yake. Hivyo kutofautiana katika karama kusisababishe wengine wadharaulike na wengine watukuzwe. Tumwombe Mtakatifu Gregory Mkuu, Papa, atuombe ili tuwe Na fadhila ya unyenyekevu, hatimaye tuwe wasikivu. Tumsifu Yesu Kristo.